Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wote tunafahamu ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu, kesi yake dhidi ya Jamhuri siku ya jana ilipamba moto, lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo nimezipata. Hakika pengine kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kinaweza kikamgharimu zaidi mara baada ya kuwataja mashahidi wake ambao kimsingi kabisa mashahidi hawa ni ngumu sana kuhudhuria mahakamani. Hivyo Lissu kuna uwezekano mkubwa sana akaendelea kusota rumande. Kwa nini nasema hivyo? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa mtazamaji Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuweze kuzungumza kwa kina hii kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Kwanza kabisa siku ya jana mambo yalikuwa yako moto kweli kweli mara baada ya mashahidi wa siri kwenda na kuhojiwa na hakimu. Hivyo matangazo yalikatishwa, hayakwenda live kwa ajili ya kuwalinda mashahidi, kitu ambacho pia kinahitajika mahakamani, kwa sababu kama shahidi hataki kujulikana, ipo hiyo room ama kipo hicho kifungu cha kwamba shahidi inabidi alindwe, ni mtu wa muhimu kweli kweli, hataki kujulikana. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, mara baada ya mashahidi wa siri kwenda na kuweza kuzungumza vizuri na mheshimiwa hakimu, sasa Lissu na yeye akaulizwa yeye mashahidi wake ni kina nani. Lissu akataja shahidi wake namba 1 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shahidi wake namba 2 ni makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, shahidi yake namba 3 ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nimekutana na posti hii katika ukurasa wa mtandao wa X wa jamaa ambaye anaitwa Nnamdi Azikiwe. Kaandika hivi: hakimu, hao mashahidi uliowataja sitoweza kuwaandika hapa. Mheshimiwa Lissu akajibu, hiyo ni kazi yako kuandika au kutokuandika, ila kazi yako wewe ni mwandika na mimi kazi yangu ni kuzungumza. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hayo yalikuwa ni majibizano baina ya mheshimiwa hakimu pamoja na Tundu Lissu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, Lissu ametaja kama hawa ndio mashahidi zake kwa namna moja ama nyingine. Kuna uwezekano mkubwa sana hii kesi ikawa ndefu mno. Lissu ametaja mashahidi hawa akiwa na lengo moja tu, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aende mahakamani asimame kwa upande wa ushahidi wa Lissu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza kuona hapo nini hasa ambacho Lissu amekimaanisha. Umeona akili ambayo Lissu ameiweka hapo kwamba Rais Samia aende akakae upande wa Lissu, kitu ambacho ni kigumu na hakiwezekani. Kwa namna moja ama nyingine, kuna watu wamempongeza, lakini kundi kubwa la watu limeweza kusema kwamba Lissu amejipalilia moto mwenyewe, kwa sababu hawa watu wana mambo mengi ya kufanya. Sasa unaposema tena ni mashahidi zako na ndio miongoni mwa watu wa jamhuri, maana yake kwa namna moja ama nyingine utaendelea kujichelewesha tu huko gerezani. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu hivi sasa imepelekwa High Court, kwa maana yake imepelekwa Mahakama Kuu ili mambo mengine yaweze kufuatwa, kwa sababu kitu ambacho taratibu zingine ziweze kufuatwa. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hii imekuwa ni kesi ndefu kweli kweli. Ikumbukwe pia kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kesi ambayo inamkabili ni kesi ya uhaini. Kwa maana yake hiyo ndio kesi ambayo inamkabili, kesi kubwa kweli kweli, kesi nzito ambayo hivi sasa tangu imeanza ni miezi kadhaa imepita. Kesi hii inaendelea kusogezwa mbele zaidi. Na sasa Lissu alikuwa akisema kwamba anahitaji kesi hii ifike katika mahakama kuu ya High Court, na tayari siku ya jana kesi hii imepelekwa High Court. Hivyo Lissu alikuwa akipataka High Court kwa maana mahakama kuu. Sasa kesi yake imepelekwa mahakama kuu. Ana uhakika kabisa kama hii kesi ingekuwa iko mahakama kuu zamani, pengine kuna uwezekano mkubwa sana yeye angekuwa ameshinda kesi hii. Sasa kile kitu ambacho Lissu alikuwa anakitaka kimetimia, kwa maana yake imetolewa Kisutu na kupelekwa mahakama kuu. Hivyo mwenyekiti wa Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu, kesi yake alichokuwa anakitaka kimesogea mbele, lakini tayari mashahidi wa siri wamesikilizwa. Mtazamaji, hii ni kesi kati ya Lissu pamoja na Jamhuri, kesi nzito kweli kweli. Ikumbukwe tu kwamba Lissu anasimamia msimamo wake ule ule wa no reforms no election, kwa maana kama hakuna mabadiliko Basi hakuna uchaguzi, na alisema ya kwamba atazuia uchaguzi. Hizo ni miongoni mwa kauli zake kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2025 hautafanyika kama hakutokuwa na mabadiliko yoyote yale. Lakini pia alikuwa akihitaji tume huru ya uchaguzi, kwa maana yake wapatikane watu huru, sio watu ambao wanateuliwa na CCM. Tena hao ndio wakahesabu kura, hao ndio watu wanaosimamia uchaguzi. Hivyo ni kama hakuna uhuru hapo. Hivyo yeye alikuwa anataka tume huru ya uchaguzi. Tume huru ni ipi? Lissu anaifahamu yeye ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza hiyo tume huru. Mtazamaji Bongo Super Media, hii kesi imekuwa ndefu sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu. Lakini kwa upande mwingine, upande wa wapinzani, upinzani wao hauna shida kabisa. Kwa maana yake chama cha ACT Wazalendo wao tayari wanaendelea na kampeni kama kawaida, ambao wenyewe mchukua Luhaga Mpina kutoka CCM ndio awe mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia kama kawaida Zitto Kabwe yeye amejitosa katika jimbo la Kigoma mjini kwa ajili ya kugombea ubunge. Mtazamaji Bongo Super Media, Chauma na yenyewe amemteua Mwalimu kwa ajili ya kugombea na vyama vingine mbalimbali vipo vinashiriki uchaguzi huo mwaka wa 2025, kasoro chama kimoja tu, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wao wenyewe wanasema kwamba watahakikisha uchaguzi huo mwaka wa 2025 hautafanyika kutokana na kile ambacho wanakiita kwamba wanataka mabadiliko, no reforms no election. Hivyo katika kuongea kwake Lissu kuna makosa ambayo aliyafanya, ndio hayo mpaka hii leo yamemgharimu. Kwa maana yake ameshtakiwa na jamhuri kutokana na yale makosa ambayo Lissu ameyafanya. Sasa hiki ni kimbembe, watu wanasubiria huko katika mahakama kuu nini hasa ambacho kitafuata, kwa sababu Lissu kuna uwezekano mkubwa sana mpaka wakati wa uchaguzi akawa bado yuko lumande ama akawa bado yuko ndani, kwa sababu hii kesi ni ndefu sana. Na uchaguzi kama ambavyo nafahamu kwamba tayari wameshatangaza uchaguzi utakuwa ni siku gani. Umetangaza ni tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025. Kwa maana yake ile kauli ya Oktoba tunatiki, basi ni Oktoba hii ambayo inafuata. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari yeye ameshachukua fomu na anagombea urais akiwa na makamu wake Nchimbi. Sasa kwa upande wa Lissu wenyewe bado wenyewe hawataki kushiriki uchaguzi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, CCM wao tayari wameshatangaza tarehe ya kuanza kampeni. Ni tarehe 9 mwezi ujao. CCM wao wataanza kampeni rasmi kwa ajili ya kuanza mchaka mchaka wa uchaguzi. Na ikumbuka tu ya kwamba waliweza kuchangisha mfuko kwa ajili ya uchaguzi na walipata mabilioni ya fedha kwa ajili ya uchaguzi huo mwaka 2025. Hivyo kuanzia tarehe 9 mambo yanapamba moto kweli kweli katika swala zima la uchaguzi wa mwaka huu 2025. Mambo yanapamba moto. Vyama vingine vimejizatiti kweli kweli kuhakikisha vinaondoka na ushindi katika majimbo mbalimbali. Lakini kwa upande wa Chadema wao wanasubiria tu mustakabali wa mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Je, ataachiwa kabla ya uchaguzi ili mambo mengine yaendelee waliokuwa wameyapanga, ama watamshikilia mpaka uchaguzi uishi ili mambo mengine yaendelee pia? Wanachadema wapo na wanasubiri na kuona nini hasa ambacho kitaamuliwa huko katika mahakama kuu, High Court. Hiyo ndiyo hali halisi. Lissu wamejichanganya kwa namna moja ama nyingine kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Kassim Majaliwa kuwa ndio mashahidi zake. Ni ngumu sana Rais Samia aende mahakamani awe shahidi wa Lissu. Hii ni ngumu kweli kweli. Kuna uwezekano mkubwa sana Lissu akawa anaendelea tu kusota gerezani. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi ama ushauri wako ni upi ambao unaweza ukamwandikia Lissu kuhusiana na hao mashahidi yeye ambao aliona ya kwamba wanakwenda kumtetea mahakamani, kitu ambacho hata mheshimiwa hakimu alisema kwamba hao mashahidi hawezi kuwaandika. Kwa maana yake mpaka hapo umeshaona hii kesi imeshakuwa ngumu kweli kweli. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mtazamaji wa Bongo Super Media, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.